Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Eh? Tunakutana ndani na Kaskazini Mix Online TV. Naenda najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazini Mix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube. Kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa.
Yeah, bwana niko na mmoja wa Wanyamwezi sana kwenye mziki wa Bongo Flava eh. Mtu mmoja hivi ambaye anaga pupa, anaga mambo mengi, anafanyaga yake. Na anapopataga nafasi anafanya yake. Oya mzee, inakuwaje?
Poa poa, inakuwaje watu wangu kama kawa?
Tuwakumbushe Tanzania, tuwape zile ladha zetu. Unajuaga wewe, watu wanasema umefanana sana na Techno lakini tuwape kidogo.
Ah, poa, I'm rap hapo anasema yeah, one time. Kama nikikosa sijafanya makusudi, mi ni binadamu kunsamehe hauna budi. We ni good girl, mi ni boy sio rude. Napenda unavyonitoa back to the good mood. Tupia unavyoweza uwaumize makusudi, ukilia nitabembeleza, sitochoka mi naahidi. Hawajui niliwekeza toka long, niko mad. Rough nisha play haukunipa red card.
Mrapa, ngoja kwanza. Tushikilie hapo hapo. Mrapa, mziki wako ndio tunakuona, lakini tunakuona kama ni mtu mmoja ambaye unavimba sana. Nyumbani kumekuharibu sana kwamba ni wakishua sana pesa nyumbani, kwa hiyo maisha ndio ambayo umeyazoea ni yale ya kurelax tu, au ni vipi bro?
Sasa mwanangu, kitu ambacho watu hawakifahamu labda Watanzania, mimi ni mtoto wa Uswahilini sana, afu mimi kwetu Kigogo by the way, you see. Kigogo kama mnapafahamu, Kigogo roundabout pale pale Mbuyuni, mimi ndo napotokea. So Nyamwezi naweza nikasema hiyo ni talent ambayo Mungu amenipa, na ni kwamba pia nilikuwa nafuatilia mziki toka mdogo, nilikuwa na kariri lyrics za kina Jay-Z, za kina Nas, shuleni huko nilikuwa naimba.
Sasa huu unyamwezi unatoka wapi huu?
So it was like ile pale kumbe ilikuwa inanijenga ingawa nilikuwa sijui. So na mimi pia nimekuwa ni mtu ambaye kila siku napenda kujifunza vitu vipya. Yeah, ni hivyo yani.
Mrapa, mbona kwenye game yani nguvu yako unaonekana ni mtu ambaye wewe unafanya na ni yani una kama una enjoy. Sasa watu wanakuwa na define kwamba kwa nini you don't do it as a kama business, yani ile yani kwamba tukuona uko speed, una change, una switch kwenye ngoma, yani kwamba hata itokee yani hey, maana siku hizi kuna wasanii papo unashangaa kaimba singeli, unajiuliza it's all about business kwenye mziki. Kwa nini kwako haiko hivyo?
Mimi kwangu naweza nikasema mziki ni biashara kwa sababu watu ambao wamenifahamu mimi nimeanza mziki toka mdogo, nimekuwa nao.
Nalielewa hilo.
Ehe, alafu vitu vilikuwa vinanibana sana kwa watu wanafahamu nilikuwa nasoma ila nishamaliza sasa hivi. Nilikuwa na hiyo excuse kwa sababu nilikuwa siwezi kufocus moja kwa moja nikafanya kitu kimoja. Kwa hiyo unakuta nahitajika huku, nahitajika huku, ila right now huu mwaka 2020 sina challenge, I mean sina changamoto yoyote, sina excuse yoyote, nina muda wa kutosha na naweza nikamwambia tu nimeingia kwenye mziki wa miguu miwili. Ndio maana right now naweza kuconnect na tuna watu kutoka Nigeria, kuna watu kutoka South Africa wanatufuata sasa hivi.
Ya, tushikilie hapo hapo kwenye uzinduzi. Tumeshakuelewa kwamba ni shule ilikuwa inabana kidogo. I mean kwenye hiyo kupata connection na watu wa nje. Tumeona leo kwenye uzinduzi wa Bonga hapa ambaye alikuwa ni producer, sasa hivi ni msanii official. Tumeona kuna mtu ambaye umekuja naye na ni msanii kutokea Nigeria na umeniambia na kama collab za watu ambao ni wa kule na ni kuna moja hapo nishai kuiona na Zlatan. Sasa inakuwaje combination ambayo wewe uko nayo? Yaani tunakuona mzee umechill, lakini kumbe kuna vitu ambavyo connections zinaendelea huko chini.
Ndio uone kwamba wale pale jamaa nao wanafuatilia sana mziki wa Bongo, wana testi zao ambazo wanazipenda, walitupenda sana mimi na Bonga. Kuna huyu, kuna mwingine pia alikuja last time anaitwa Otike. Kwa hiyo ni watu ambao naona kabisa wako updated na wanaamini katika sisi tunacho.
Otika yule ambaye alikuwa na date na Mbalulu.
Yes, Otike yule yule tumekaa naye, tumefanya naye project. Mimi I'm telling you man, hata Instagram yangu hata ukiangalia Imra Lion pale kuna post nimeiweka pale niko naye.
Don't tell me my nigga. That's a connection ambazo mpo nazo na wasanii wa kule.
Ndio hicho. So tunatengeneza fan base ya kule kwa sababu tumeona kule wanapenda mziki wetu huku wa Bongo, na sisi Afrobeat tunaiweza, ila tunaiongeza na ladha yetu ya Bongo. So ndio kitu ambacho wanakifuata huku sasa hivi. Kwa hiyo naweza nikamwambia mwaka 2020 tuna vitu vingi sana vya kuvifanya, na hapa ndio kwanza tunaanza. Mimi ndio maana nimetoa nyimbo yangu na Bonga inaitwa Bata. Bonga na produce, Bonga member chorus. So tuna EP pia tunaitoa ambayo itakuwa na nyimbo kama 5. Kwa hiyo yani huu ni mwaka wa kazi, naweza nikamwambia, na itakuwa ni mwaka wa international collaborations na kila kitu.
Mrapa, sasa mbona kama tumekujua kipindi kile unaanza kurap, yani upo na kina game ya kina Yankila wadogo, akina Young Dee, yani mko vile wadogo. Sasa mbona kama kuna beef fulani ambayo iko inaletwa hapa kibiashara baina ya kina Dogo Janja, Yankila, Young Dee, lakini wewe uko umeonekana kama umejitenga.
Yaani ni kwamba unakuwa upendi skendo au ndo mambo ya shule yalikuwa yamekubana au unakuwa inakuwaje kwako?
Bana, mimi kiukweli mimi nafanya mziki lakini napenda pia kuishi lifestyle yangu ambayo nahisi na mimi niko comfortable. Yaani siwezi kufake kitu kama hamna ulazima wa kitu fulani siwezi kufanya kwa sababu me I believe in the power of music. Naamini nguvu ya mziki, naamini kwamba mziki unaweza ukawafanya hata watu wakufuatilia umezaliwa wapi na kila kitu. Kwa hiyo hivi vitu vingine vinavyotokea ni vidogo vidogo na mimi huwa siko upande wowote. Mimi wale wote ni washikaji zangu. Dogo Janja mimi ni mdogo wangu. Long way ni mdogo wangu na tunapendana sana, ni mtu ambaye tunasapotiana anytime. So itategemea labda amegombana na nani au na nini, inategemea na kitu, lakini mimi sina upande, ila watu wote ni rafiki zangu, ila kama nilikutajia Dogo Janja ni mtu ambaye tumetoka naye mbali sana. Yeah.
Okay, turudi kwenye upande hapa wa Bonga ambaye alikuwa ni producer wake Harmonize. Wewe Bonga unamjua kama first time ambao mlikutana na Bonga ni wapi? Ilikuwa producer pale Better Sound kwa Harmonize au ilikuwa wapi?
Yeah, Bonga mimi nimekutana naye pale, tulikutana pale pale Better Sound akiwa yuko pale kwa Hamo, na hata ni rekodi hiyo nyimbo pale pale Better Sound ya kwangu na Bonga, umeelewa, kwenye studio za Hamo pale. So naweza nikasema ni mtu ambaye tangia tulivyokutana tumekuwa na chemistry na yani tumejikuta ni tunaweza tunashirikiana kwenye vitu vingi sana, ukiachana tu na mambo ya kurekodi, ila pia hata michongo mingine tunapeana. So like amekuwa ni mshikaji wangu sana, so nakuwa naye all time.
Unaamini kwenye uwezo wake wa kuimba kama msanii kwa Bonga?
Naamini sana, naamini sana kwa sababu nikwambie kitu, lazima sasa hivi Bongo pia hiki kitu nakiongea tena tukue, kwa sababu ukiangalia Nigeria sasa hivi Wizkid anafanya na kina Black Jazz, ma producer kina Tekno. Tekno ni producer anaimba, Bonga anaimba sana unajua. Bonga alianza kuimba kabla ya kupiga beat, lakini ilibidi kwanza focus kwenye kitu kimoja asimame, akishasimama ndo afanye tena kitu kingine. Sio kwamba atakuwa apigi beat, mimi atakuwa ananipigia beat, atakuwa anapigia beat watu wengine, ila pia atakuwa anaimba, atakuwa kama msanii. Na test yake ya muziki hata ukiangalia kwenye chorus ambayo amenifanyia kila mtu ameikubali. Yeah.
Kwa hiyo wewe okay, poa. Kwa mfano unahisi sasa hivi unamjua Bonga yule wa kuimba na Bonga producer. Bonga yupi ambaye kwako unamuona huyu ndo the best ambaye anakuwaga yuko fresh yani?
Bonga kwanza ni mtu ambaye watu labda hawamjui, ila ni mtu mwenye mizuka vibaya mno yani. Yaani Bonga kwanza hata kama una mizuka studio, akipiga beat atakavyokuwa anachangamka wewe mwenyewe utajishtukia, utasema dai bwana kweli huyu jamaa yuko serious.
Mbona unasemaga yule mshikaji ni mpole sana?
Hapana, Bonga kwenye ni mpole kweli, sio mwongeaji, ila akiwa studio ana energy afu yuko ni mtu ambaye yuko serious sana kwenye kazi. Ndio maana unaona kila kitu anachokifanya kinaenda hivi. So ni mtu ambaye tayari anajielewa.
Hivi situation ya kuondoka kwake kwa Harmonize, Bonga kumwambia Harmonize nataka kuwa msanii na akafanikiwa akaondoka. Wewe unaona kwa Harmonize napo ilikuwa sawa, labda hamna kinyongo chochote, labda Harmonize hajaona kama ni mtihani unajua kufanya kazi na mtu na muda mrefu, afu from nowhere tu anakuacha kikazi, unajua inakuwa kuna pengo fulani la mtu ambao uko umeshajua anakujua vizuri. Uliona hiyo situation ilikuwa sawa kwao?
Hilo swali unaniuliza ise ni siwezi kumuongelea mtu moyo wake, lakini
Basi mshikaji wake mpaka mnapiga mangoma mwanangu, sasa hivi wote mko fresh kule kule kwa Harmonize.
najua ni mshikaji wangu, ndio maana nasemaje, hamna kukuwa na beef lolote, kila kitu ni sawa na kila kitu ni fresh na ni hawa ni brothers, siku zote wataendelea kuwa brothers. Hayo mengine labda nitawachia wenyewe waongee, lakini mimi naona toka ametoka pale na tuko naye kila siku, hata kwenye interviews nyingine anamuongelea vizuri sana, na ni kitu ambacho mimi napenda kwa sababu wote tunategemeana, unajua.
Harmonize hajaona kama dogo naye mbona kama anataka kunifuta.
Sidhani kwa sababu Harmonize ni muelewa na yeye mwenyewe anafahamu katika maisha kwamba kuna kuhangaika, so hopefully anakuwa anaelewa, yeah.
Okay, so wewe na pia upo kwenye hiyo empire ambayo yupo Bonga.
Lycos kwa sasa hivi ndo ni kampuni mpya, ndo imeanza. Bonga ndo msanii wa kwanza kusainiwa. Sisi ni wasanii ambao hata sisi kazi zetu sasa hivi za kurekodi tunafanya pale pale Lycos. Kwa sisi ni wanafamilia kwa sasa hivi, na mfano kama mimi ni mtu ambaye nina access ya kitu chochote pale kwa sababu tayari I'm part of the team, na maisha ni kwanza tuna ni kama vijiti, anaanza mmoja tunamsupport, anafuata mwingine tunasapotiana. Kwa hiyo ameanza Bonga ndo kama hivi, tunaona tu wote tunamsupport, tumekuja hapa na atakuja msanii mwingine. Hiyo nyingine itakuwa taarifa, itakuwa
Hivi kwa nini mrapo mwanangu, kama unaonekana una moyo mwepesi sana kuambia watu nyinyi nendeni tu wanangu, nyinyi fresh tu, yani mimi poa, yani kwa nini kufikiria labda ungekuwa wewe, unajua your rapper mwana, your best rapper, kwa nini ukufikiria labda idili ungeipiga hata figisu fulani nitulie mimi kwanza hapo, si producer?
No, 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 no. Nikwambie kitu. Mimi ni mtu ambaye na moyo mzuri sana na ni mtu ambaye kiukweli napenda akienda Bonga nimeenda mimi. Mimi najua kwa sababu gani nakwambia hivyo, kwa sababu kuna mipango yetu ambayo tumeshaipanga mingi sana na hiyo mipango inahitaji uvumilivu. Umeshaelewa? Na uvumilivu wenyewe sio muda mrefu sana wala nini. Kwa sababu opportunities zipo nyingi, kila mtu anafahamu, na mimi mwenyewe pia nakuwa approached na makampuni mengi sana, kuna watu wananitafuta ya, lakini bado naangalia, umeelewa, na mimi bado kuna vitu vyangu hadi niviweke sawa, so it's like that. Kwa hiyo na support aende, naamini akienda kila kitu kinakuwa sawa.
Nasikia mrapa unakuaga unakwea sana pipa, una safari sana za nje mzee.
Ya, hiyo inakuwa inatokea mara nyingi, kwa napenda nikiwaga na mawazo bana huku sometime nini ya, so sometime napendaga kusafiri safiri pia unajifunza, kwa sababu unajifunza, nakutana na watu tofauti kule, natengeneza connection. Unaona kama mimi nilipata connection mapema sana kama miaka miwili mitatu nyuma ya Trace Africa, Trace Niger, Trace Niger, hao jamaa wote wa Nigeria wameniona kule Trace Niger kwenye station yao. So huwezi kujua ukiwa Bongo, lakini impact yake unakuja kuiona hata kama baada ya muda fulani. So naweza nikasema kusafiri kwangu kunasaidia.
Nasikia kuna jimama anasimamiaga show nini, oya Mrapa, mchukue dola 700, ibuka huku unaenda unakula bata fresh nini, watu tunajua ile, kumbe mwanetu unatupanga hapo, ukijisikiaga nini stress hiyo hiyo vipi mzee?
No,
Tunaiwekaje sawa basi?
sio kweli, mimi sina jimama bwana. Alafu kwanza mimi ngoja niwaambie watu, sikiza, mimi sina jimama. Mimi hapa kwanza natafuta mwanamke mzuri, mpenzi. Mwaka mimi sitaki tena kuwa
Usitaki kuniambia Mrapa uko single au inakuwaje?
mimi nipo single, sina mwanamke serious nakwambia. Yaani
Hem, tuoneshe basi DM yako hapo brother, tuoneshe DM.
DM of course messages hazikosekani mbili tatu. Kuna by the way bado kuna watu wengine ambao niko kwenye maongezi nao, wapenzi wangu ambao tuko kwenye maongezi namalizana nao, ila nahitaji kweli huu mwaka kutulia, nahitaji kuwa na mtu.
Hivi msanii gani wa kike hapa Bongo huwa anakusumbuaga sana DM alafu da unakuwa sasa kutokana na maisha yake?
Hamna msanii wa kike ananisumbua. Sema wote marafiki zangu na nawapenda sana.
Sema bwana mwaka anafresha Mrapa.
Hamna, sema kuna watu wanavutia nawapenda na ni wengi sana.
Kama nani? Tutaje wawili.
Lina anavutia sana na anavutia na shape nzuri, she's so sexy.
Lina. Lina sikaongezeka kwa sababu baada ya kupata mtoto pale.
Sawa, lakini ndio hivyo achuji yani, anavutia sana.
Still yuko kwenye brandi.
Yeah man. Alafu mwingine nani? Mwingine kwa haraka haraka nani? Mtoto mkali, mtoto mkali wako wengi Bongo. Mtoto mkali nani? Mtoto mkali nani? Mtoto mkali nani? Bwana hebu nisaidie, mimi siwajui.
Hebu ngoja mimi nakupa hapa mtihani kidogo tu. Hivi kwa mfano hapo umewekea Wema afu hapo ukawekewa Zari. Yupi angalau kidogo yani da unamuelewa elewa hata lifestyle yake?
Wote wazuri ila mimi hapo umeniuliza, yani kama umeniuliza nataka kuamka pa mimi naruka na Zari.
Mrapa simu. Mrapa.
Sio kwa ubaya.
Kwa nini unapenda nini kutoka kwa Zari sana sana?
Kila kitu, she's beautiful, white, umeelewa?
Mweupe.
So sema wasichana weusi ndo kwa siwapendi, hamna.
Unapenda sana watoto weupe.
Yani mimi napenda, yani kuna vitu fulani mimi nikiviona kwa mwanamke tiwa na
Sasa vitaje baba? Nini? Tatua.
kifua alivyo, ngozi yake, hata kama akiwa mweusi lakini ngozi ilivyo, tatu tatu fulani hivi vile.
Kwa mfano hata ukipata bahati ya kwenda kuongezea watoto pale katika wale 6 6 7 fresh.
Sasa ndo maana nikasema mwaka nataka nitulie, nahitaji mwanamke mmoja. Kwa hiyo vishawishi vingi ndugu yangu.
Hata kama ikiwezekana kwa Auntie Zari kwa fresh.
Macho hayana pazia, unaelewa? Kule hapana. Sasa huko unanipeleka kule sasa, kule hapana.
Brother,
Kila mtu bana, respect my nigga.
big time Joe. Hem, tuambie kitu wa Tanzania hapa tumalizane nao.
Poa bwana, au sio? Kwa watu ambao hawajaitizama Bata, ipo YouTube, YouTube Bata Mrap featuring Bonga. Kama unanifollow Instagram au hujanifollow, andika Mrap Lion pale utakuta link na kupeleka moja kwa moja. Naomba ushare, usubscribe na kucomment, unipe na comment kwenye Twitter na Instagram, hata DM ukinicheki one time. Mrap Lion, I was in the building baby.
Yeah, wa kumuita M Rapper Lion mwanangu. Kama tunamkumbuka kwa mangoma fulani hivi ya kipindi kile, mshikaji mmoja mnyamwe sana tangia since way back kwa kina Young Dee tuko yani wako wadogo kina Young Killer na Dogo Janja. Yeah, he was there na kwa metisha kinoma noma, sema mambo ya school nini. Right now 2020 ametuhakikishia kwamba atakuwa yuko free kwenye mziki wake na kama ameachia goma jipya akiwa yeye pamoja na Bonga. So I think mambo yataenda kuwa so lit na vitu kama hivyo. Always kutokea Kaskazini Mix, don't go nowhere mwanangu, usisepe. Mimi naitwa Twitch Jeff Jerry. We out.